Na mtazamaji wa television Tumaini, ni siku nyingine tena tumekutana katika kipindi cha MaishaClinic. Hivyo basi karibu sana popote pale ulipo, muite jamaa, ndugu, rafiki, ili tuweze kukaa pamoja, lakini zaidi sana tukujifunza kuhusiana na swala zima la afya ya akili. Yes, ndio hiko hivyo, na kama ilivyo kwa utaratibu, mimi ni Anet Nyoni na hii leo tupo kitofauti kidogo kwa sababu tumezoea mara nyingi hapa ndani tunakuwa na Dr. Nkwabi Sabasaba, mtaalamu wa saikolojia ya binadamu, lakini leo kitofauti. Huwa tunakuwa na mtaalamu lakini leo tuko na muhanga mwenyewe. Mara nyingi tunakuwa tukizungumzia tatizo hili la afya ya akili, pengine wakati mwingine bila kupata kutoka kwa yule mwenye tatizo lenyewe, kwa yule ambaye pengine alipitia changamoto hiyo na namna gani ana survive na hilo tatizo. Leo itakuwa hivyo, tutakuwa na mgeni hapa ndani tukizungumza naye mawili matatu kuhusiana na tatizo la afya ya akili na namna ambavyo yeye anali overcome. Mimi ni Anet Nyoni na unaona nimeshika kitabu hichi. Kitabu bwana ni kutoka kwa muhanga mwenyewe wa tatizo hili la afya ya akili. Naitwa Take Charge, a Guide to Unleash Your Full Potential. Yes, na mgeni ambaye niko naye hii leo si mwingine ni Elton Modest ambaye ndio mtunzi pia wa kitabu hiki. Nipo naye tutazungumza naye mengi tu kuhusiana na swala zima la afya ya akili. Lakini kabla ya kusonga mbele kusikia kutoka kwake, niwashukuru GM Elegance Hotel wanaopatikana Sinza Mori hapa jijini Dar es Salaam, na GM wapo Sinza Mori mkabala na kituo cha mafuta cha Big Bon. Lakini kutoka kwa GM wao wana kumbi za harusi, bila ya kusahau kuna parking moja nzuri sana na ya kutosha, lakini kuna huduma ya catering ambayo inapatikana hapa GM Elegance Hotel. Zaidi sana kuna kumbi za mikutano kwa wewe ambaye labda pengine una mkutano wako, karibu sana GM Elegance Hotel uweze kupata huduma hizo. Huduma ya catering, vyumba vizuri vya kutosha, full AC. Karibu GM Elegance Hotel. Mimi ni Anet Nyoni na niko na Elton Modest. Elton, karibu.
Asante dada Anet.
Karibu sana katika kipindi. Ni furaha yetu hii leo ndani ya kipindi hiki cha MaishaClinic kuwa pamoja na wewe. Sasa basi tuweze kufahamu Modest ni nani, lakini Modest huyu anafanya kitu gani kwa hivi sasa, kabla ya kuingia katika kile kiini hasa ambacho cha sisi kama timu MaishaClinic kilikuwa kusababisha kukuita katika kipindi hiki. Karibu.
Nashukuru sana dada Anet. Jina langu ni Elton Modest. Mimi ni mwalimu wa masomo ya sayansi, lakini pia ni mwandishi wa vitabu vya maendeleo binafsi, yani personal development, lakini pia ni mwanzilishi wa taasisi ya kuelimisha jamii kuhusu magonjwa ya akili inayoitwa Mental Disorders Awareness Organization au kwa kifupi MDAO.
MDAO.
Nashukuru sana dada Anet.
Yes, pengine tukianzia hapo, tukianzia katika hiyo NGO ambao huko nayo, msukumo hasa kitu gani hasa kilikivuta ukasema hebu ngoja nianzishe NGO, lakini NGO hii nitajihusisha, yani licha ya mambo, tuna mambo mengi kwenye jamii, licha ya yote tulionayo katika jamii, wacha nijikite na swala zima la awareness ya tatizo hili la afya ya akili.
Nashukuru sana kwa swali zuri dada Anet. Kwa nini niliamua kufungua au kusajili NGO inayoelimisha kuhusu magonjwa ya akili? Kwa sababu mimi mwenyewe ni mhanga wa magonjwa ya akili, na katika safari hii ya kuwa mgonjwa wa magonjwa ya akili kwa miaka 16 sasa, nimepitia mambo mengi, nimeona mambo mengi, lakini mojawapo ya mambo hayo ni uelewa duni kuhusu magonjwa ya akili. Kwa hiyo nilipohitimu masomo yangu ya chuo mwaka jana, nikaanza taratibu za kusajili taasisi ya kuelimisha jamii kuhusu magonjwa ya akili ili kuelimisha jamii kwamba magonjwa ya akili ni nini hasa, lakini tunaposema kwamba mtu ana afya ya akili tunamaanisha nini kwa kauli ya afya ya akili? Lakini pia kuelimisha nini chanzo cha magonjwa ya akili, nini dalili za magonjwa ya akili, mifano ya magonjwa ya akili, lakini pia matibabu sahihi kwa ajili ya wagonjwa wa akili na mambo mengine mengi tunaweza kuyazungumzia kwenye swala zima la afya ya akili na magonjwa ya akili.
Umezungumzia kwamba msukumo ni kwa sababu wewe ulipitia tatizo hili kwa miaka hiyo ambayo umeitaja. Tunataka kufahamu safari yako hasa ya hilo tatizo la afya ya akili kwa wewe, namna ambavyo ulianza, pengine ulianza kutambua ya kwamba hili ni tatizo pengine ukiwa na umri gani, na ni viashiria gani hasa vilikuwepo hata vikasababisha ukasema acha labda pengine nikaone wataalamu, hili ni tatizo. Karibu.
Nashukuru kwa swali zuri ambalo linarudisha nyuma kidogo takriban miaka 16 iliyopita.
Yes.
Tatizo la dalili za kuwa na ugonjwa wa akili zilianza kuonekana takriban miaka 16 iliyopita. Nilikuwa bado mtoto wakati huo, na kikubwa kilichoonekana ilikuwa ni pale nilipokuwa nikifanya matukio ya kuhatarisha uhai wangu, yale matukio ambayo yanaweza kukatisha uhai wangu. Kwa maana ya kwamba aidha nimekunywa Dawa ambayo ilitakiwa dozi ya mwezi mzima mimi nainywa kwa mara moja, au nimejichoma kisu, au nimechukua hatua za kujinyonga. Sasa matukio haya wakati fulani nilikuwa nikizinduka nikiwa hospitali na madaktari walikuwa wanajiuliza, mtoto mdogo kama huyu kwa nini afanye kitu kama hiki?
Anawezaje?
Kwani kuna nini ambacho kinakosekana katika maisha yake?
Namsumbua.
Anapitia shida gani? Sasa katika kujaribu kufanya tathmini na kuongea na wazazi pamoja na walezi, wakafikia hitimisho kwamba si bure huyu atakuwa na shida ya magonjwa ya akili, kwa sababu vipimo vingine vya mwili tumefanya na yuko sawa.
Kuna shida.
Tathmini za kawaida inapokuja maendeleo yake ya kielimu yuko sawa, lakini kwa haya anayoonyesha dalili kama vile huzuni, kukosa uchangamfu na kadhalika, ni dalili ya kwamba atakuwa anasumbuliwa na mojawapo ya magonjwa ya akili. Kwa hiyo kugundulika kwa magonjwa yangu ni miaka mingi imepita, na iligundulika kutokana na mwenendo wangu, hasa yale matukio niliyokuwa nikiyafanya ambayo yalikuwa yanatishia kukatisha uhai wangu.
Na hayo matukio umesema ni kwamba alikuwa sio kujaribu, ni kwamba yani amini tatizo ni vitu ambavyo kwa tayari unavifanya alafu mwisho wa siku unazinduka na unajikuta uko hospitali kupatiwa matibabu wakijaribu kuokoa uhai wako.
Ndio, sio kujaribu. Matukio ambayo nimefanya ni matatu. Matukio ambayo nimejaribu ni mengi, sikumbuki hata idadi. Matukio ambayo nimefikiria kufanya ni mengi sana, na ninalisema hili kwa nia njema, nikiwa ninatamani kuelimisha umma wa Tanzania na yeyote yule anayetusikiliza duniani kwamba kufanya hivi sio kwamba sijipendi, najipenda sana na natamani kuona kwamba ninafanya kitu katika jamii yangu, lakini kupitia mawazo ambayo yananifanya nifikirie kukatisha uhai wangu, inakuwa sio chini ya mamlaka yangu, ni hisia zinazonipelekea kufanya hivyo, ni fikra ambazo zinakuwa ziko kidogo, ambazo haziko sawa zinazonipelekea kufanya hivyo.
Yes.
Kwa hiyo kama ni kitendo cha kufanya hivyo, nimefanya hivyo mara tatu. Kama ni kujaribu kufanya hivyo, nimejaribu mara nyingi pasipo ya kufanikiwa.
Mara nyingi.
Na kama ni fikra hizo nimeishi nazo, ni jambo la kila siku kujifariji na kujishauri kwamba hapana, maisha yangu yana thamani, hakuna haja ya mimi kufa leo hii, hebu nivumilie mpaka kesho nikamilishe jambo fulani, na inapofika kesho ninajitia moyo, hebu nivumilie mpaka kesho kutwa ili nifanye jambo fulani. Lakini imekuwa ni vita ya kila siku ya kuendelea kuwa hai, kwa sababu mara zote kunakuwa na fikra hasi nyingi sana zinazonisukuma kufanya matendo ambayo ni hatarishi kwa afya yangu mwenyewe. Ndio.
Okay, pengine mtu ambaye anatutazama hivi sasa na hiki ambacho amekiongea, pengine ana maswali ambalo hata mimi mara hii najiuliza ni kwamba inapotokea hali kama hiyo, pengine mtu mwingine anaweza akawaza wakati haya yote yanatokea, huyu mtu alikuwa na status gani ya maisha, kwamba alikuwa hana familia pengine, hana wazazi labda wakati huo, ama pengine kuna vitu fulani alipitia katika maisha ndivyo ambavyo vikasababisha kufikia labda kuwa na hali hiyo, ama hata kutamani kujiua na vitu vingine kama hivyo. Wewe hasa tunakuzungumzia wewe, ni vitu gani hasa pengine wakati huo vilikuwa yani vinakusumbua hata kufikia hatua hiyo ya kutaka kukatisha uhai wako? Na tunazungumza hivi kwa ajili ya kumsaidia huyu ambaye anatuangalia leo hii. Pengine kuna wazazi ambao wanaangalia, labda kuna viashiria ambavyo viko kwa watoto wao, lakini mzazi hafahamu labda kwa kiashiria hiki hili ni tatizo, na kama ni tatizo basi napaswa kuanza kulishughulikia mapema before it's too late. Wewe kwako ilikuwaje?
Nashukuru sana kwa swali zuri na linasaidia sana, kwa sababu mwingine anaweza kanitazama hapa akasema mbona kama vile yuko vizuri, kwa nini afikie hatua kama hiyo?
Yes, mbona yuko vizuri?
Kwanza nieleze kwamba tatizo langu au ugonjwa wangu wa akili kitaalamu naitwa Major Depressive Disorder au kwa kifupi MDD.
Major depressive.
Sasa tafsiri yake kwa Kiswahili ni sonona.
Okay.
Tatizo hili kunipata kwake nilikuwa napitia nini katika maisha yangu? Nilikuwa kama watoto wengine ambapo nilikuwa napitia tu kipindi kizuri cha maisha yangu, lakini kihistoria nimepitia changamoto nyingi, kwa maana ya kwamba nimepitia changamoto ya wazazi wangu kutengana nikiwa bado na umri mdogo sana, na matokeo ya kutengana kwao ilikuwa ni kupitia mikononi mwa walezi tofauti tofauti na marafiki wa familia, na katika kila hatua niliyopitia kuna manyanyaso ya aina mbalimbali au changamoto mbalimbali ambazo nilikutana nazo ambazo kwa namna moja au nyingine ziliniathiri.
Yes.
Kwa hiyo haya yote yaliathiri hata mwenendo wangu wa maisha. Nikawa ni mtu ambaye ni mkimya sana, ni mtu wa kujitenga, ni mtu wa kulia mara nyingi, na mtu wa kufika hatua nikaona kama vile maisha hayana thamani na kama vile nikifa nitapumzika. Kwa hiyo nilikuwa nikipitia nini hata kufikia hali hiyo? Nilikuwa nikipitia changamoto nyingi sana za maisha ambazo ni vyepesi tu kusema ni madhira ya maisha, lakini zilikuwa ni nyingi sana ambazo nilikuwa nikipitia.
Yes, yes.
Ukizingatia kwamba Inapotokea kwamba wazazi wameachana, huwa kuna mambo mengi sana yanayotokea kwa mtoto katika hatua za ukuaji wake.
Yeah, okay. Ndio ukuaji.
Ndio.
Na ukuaji wako hasa katika hiyo mikono ya ndugu, jamaa pamoja na marafiki ulikuwaje? Lakini pengine na hii leo we ni graduate wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, elimu yako pengine na hilo tatizo ambalo ulikuwa unapitia vilikuwaje?
Nashukuru tena kwa swali jingine zuri. Ilikuwaje katika changamoto yangu hii? Kilikuwa ni kipindi kigumu sana, na kilikuwa ni kigumu zaidi kwa sababu sikuwa nikiliweka wazi tatizo langu.
Yes.
Nimeanza kuweka wazi tatizo langu takriban miaka 3 iliyopita. Hapo ni kwa madaktari wangu na wanasaikolojia waliokuwa wakijaribu kunisaidia baada ya kunisihi sana kuwa na watu ambao ninaweza nikazungumza nao na kuwashirikisha yaliyopo moyoni mwangu badala ya kujifungia. Lakini kuzungumza waziwazi hivi kwenye vyombo vya habari, sina hata mwaka mmoja tangu nianze kufanya hivyo. Na hiyo ni kwa sababu ya unyanyapaa uliopo katika jamii zetu. Unapoamua kufunguka na kusema kwamba wewe ni mhanga wa magonjwa ya akili, kunakuwa kuna mtazamo hasi.
Yes, yes, yes. Na shida hii.
Sasa safari nzima imekuwa ni ngumu sana, kwa maana ya kwamba ukiacha changamoto zenyewe za ugonjwa ambapo unapitia kipindi cha hitilafu katika tabia, katika hisia, mwenendo na shida katika kuweza kushiriki shughuli za kawaida za kijamii na shughuli za kawaida za maendeleo. Lakini changamoto zaidi ilikuwa ni katika safari yangu ya masomo.
Yes.
Nimeahirisha miula vya kutosha, nimeahirisha majaribio vya kutosha, nimekosekana shuleni, nimekosa vipindi. Ilikuwa ni jambo la kawaida mimi kutokufanya mitihani au kulazimika kufanya mitihani maalum ambayo imeandaliwa kwa ajili yangu. Kwa hiyo safari nzima imekuwa ni changamoto, kwa sababu unaweza kufikiria kama nilikuwa ninakosa hamasa ya vitu ambavyo vinanipa furaha.
Furaha.
Sasa linapokuja swala la kujisomea kwa ajili ya mtihani inakuwaje? Ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nashukuru kila aliyenishika mkono hadi kufikia hatua hii, dada Anet. Natambua mchango wao, japo nashindwa kumshukuru kila mmoja kwa nafasi yake, lakini natambua kila mchango wa kila mmoja, jopo la madaktari, familia, wazazi na marafiki, hadi nafikia hatua hii.
Mmoja kwa
Lakini safari haijawa nyepesi sana, na hata leo hii safari sio nyepesi, ni changamoto sana. Namshukuru Mungu mpaka hatua hii, lakini ni changamoto. Kila siku ni vita, na ni vita ya kujaribu kupambana kuendelea kuwa hai na kufanya mambo sahihi, kwa sababu unaweza ukafanya mambo yasiyo stahili mpaka watu wakasema sasa Modest ndo amefanya nini tena hiki.
Yes.
Kwa hiyo imekuwa ni safari yenye ugumu mwingi, lakini ninalazimika kulisema hili na kuelimisha jamii, kwa sababu wakati mimi napitia hili na nimepata nafasi ya kulizungumza, kuna wengine wengi ninaokutana nao katika maisha ambao wanapitia mazito zaidi ninayoyapitia mimi na hawana sehemu ya kwenda kwa ajili ya kuweza kupata utatuzi wa matatizo yao.
Hawana ya kusemea. Na hii yote kwa sababu tu ya stigma ambayo ipo katika jamii. Tukirejea sasa maisha yako chuoni, kama hivyo umekuwa ukipostpone mitihani na walimu wako, wale malecturer wako na vitu vingine kama hivyo, pengine hata wanafunzi wenzako ambao mnasoma nao, inapotokea hivyo una miss classes, una miss labda pengine mitihani na vitu vingine kama hivyo. Naamini maswali hapa na pale hapo. Modest bwana, mbona tumefanya paper haujatokea? Labda pengine waadhiri hao, mbona hivi na hivi? Wao walilipokea vipi hii shida yako na walibeba kwa namna gani?
Nashukuru. Kwanza nianze kwa kuwashukuru wahadhiri wangu, wanafunzi wenzangu katika kila hatua ya masomo yangu, hasa ngazi ya chuo, ambao walikuwa karibu sana na bega kwa bega na mimi nilipopitia changamoto zangu ambazo zimekuwa zikiongezeka kadiri miaka inavyosogea.
Yes.
Kwa hiyo niwashukuru sana. Lakini sasa walilipokeaje hili?
Yeah.
Kwanza kumbuka nilikuwa siwaeleze, na mara nyingi ili mtu agundue kwamba ana tatizo ilibidi aidha aniulize mwenyewe kwamba sikukuona katika mtihani au katika kipindi fulani au majaribio fulani maabara, au aje kunitembelea mwenyewe nikiwa hospitali nimelazwa, ndipo atagundua kwamba nina shida hiyo. Na sasa mtazamo ulikuwa ni upi wa watu hawa?
Okay.
Ninawapongeza, ni watu ambao wana elimu ya kiwango cha juu. Mtu aliye chuo, kijana kama ni wa kiume au wa kike, ana elimu tu nzuri.
Yes.
Mhadhiri wa chuo ana elimu ya juu tu, lakini kwa wingi wao uelewa ulikuwa hautoshi, kwa sababu nitaanza na wahadhiri wangu.
Yeah.
Nilipokuwa nikiwaeleza kwamba nimekosa mitihani kwa sababu ya kuwa nimelazwa, walikuwa wanauliza, oh, shida nini? Shida ilikuwa ni major depressive disorder. Ndio kitu gani hicho? Naambia ni depression.
Depression.
Depression ndio nini? Naambia ni mental disorder. Ndio ugonjwa wa akili maana yake unamaanisha? Ndio. Oh, kwani wewe una shida ya ugonjwa wa akili? Naambia ndio.
Mbona kama vile uko sawa?
You don't seem.
Hapana, nina shida. Unaponiona niko sawa ni kwa sababu ninakuwa napitia kipindi kizuri. Tofauti na hapo ninakuwa nina shida. Kwani tatizo lako likoje? Ni kwamba akili zinazidi zinakuwa nyingi mpaka unakuwa kama kichaa au. Kwa hiyo ikafika hatua inabidi sasa uanze kumuelimisha kwamba hapana, magonjwa ya akili yapo mengi, lakini ugonjwa wangu hasa ni huu na ninachokipitia ni hiki.
Uanze kuelezea.
Ndipo napopata mwanga, oh, mwanangu, kwa sababu ni watu wazima. Kwa nini hukuniambia hapo kabla? Ulikaa na hili tatizo, ungenijulisha ningejua hata jinsi ya kukusaidia. Kwa hiyo hilo naliona, lakini kwa hawa wengine ambao ni wanafunzi wenzangu walipokuwa wakitaka kuniona hospitali, wanaporudi maneno hayakosekani kwamba fulani tumemkuta amelazwa wodini, alikuwa kwenye ile wodi kuna na vichaa, kuna watu wanafanya fujo, kwa hiyo alikuwa amelazwa kwenye wodi ya vichaa.
Yes.
Ah, fulani Modest, kwani shida yake nini? Nasikia ana ugonjwa wa akili, depression. Kwani depression ni nini?
Ni nini?
Nasikia anakuwa ni mtu ana huzuni. Oh, huzuni. Kwani hana wazazi? Nasikia anao. Kwani sasa shida itakuwa nini? Mbona ana huzuni? Huyu atakuwa alipigwa kibuti huyu. Sasa kitu ambacho sio sahihi kabisa, kaachwa huyu.
Kaachwa huyo.
Kwa hiyo uelewa upo chini, na nikafika hatua nikajishauri kwamba kama kundi hili la wasomi katika jamii zetu bado
Yeah. Yes. Imagine. Shida ya uelewa katika matatizo ya afya ya akili, maanake ni challenge pia katika jamii yetu.
wana shida ya uelewa. Ndio. Sasa watu, sitaki kutumia neno hili kwa ubaya, lakini nitumie neno watu baki, watu wenye elimu ya kawaida, wao wataelewa nini tukiambiwa kwamba huu ni ugonjwa wa akili?
Wataelewa nini?
Kwa hiyo inawezekana tunalaumu watu kwamba hawawasaidii wagonjwa wa akili au hawaelewi vizuri kuhusu magonjwa ya akili, lakini kwa sababu hawana uelewa.
Because they don't know. Hawajui.
Kwa hiyo kumekuwa na changamoto sana ya watu kunielewa, na nilisema hili kwa sababu hata nikienda kwenye vyombo vya habari huwa nikiwaambia nina changamoto ugonjwa wa akili wanasema, ah, mbona huna matambara, mbona umevaa vizuri?
No, you don't seem yani.
Kwa hiyo kuna shida hapa, na inabidi tuelimishe jamii kwamba magonjwa ya akili sio kuwa kichaa au neno ambalo halipendezi tunasema chizi.
Yeah. Yes.
Hapana, magonjwa ya akili ni mengi na inabidi yachukuliwe hatua katika jamii zetu.
Yani, na ndio lengo hasa ya platform hii, hasa katika kipindi hiki cha MaishaClinic, ni kutengeneza awareness kwa watu kuhusiana na tatizo hili la afya ya akili. Tuligundua kwamba hili tatizo lipo katika jamii, lakini ni vitu ambavyo havizungumzwi. Na unajua kwa nini hata nikakuuliza ile swali, labda pengine waadhiri wako walichukuliaje, wanafunzi wenzako, ni kupima uelewa kwanza wa hili tatizo kwa hili kundi la watu ambao tunajua watu ambao wamesoma wako unajua mtu hadi kuwa mwadhiri maana yake ni mtu kasoma. Kadhalika pia mtu ukiwa ngazi ya chuo maana yake ni kwamba umesoma hadi umefika hapo chuoni. Uelewa sasa kwa watu tu hawa ambao wamesoma. Lakini vipi kwa watu wengine kwenye jamii labda pengine wenye elimu za kawaida ambao hata hawajafika chuo, wengine pengine hata hawajasoma kabisa kuhusiana na tatizo hili la afya ya akili. Na kuna kitu umezungumza hapo nimekinote kwamba ulivyokuwa ukijieleza hivyo mtu anakuambia mbona hujavaa matambara? Kwa hiyo tunadhani pia wakati mwingine tatizo hili la afya ya akili tukimwona mtu labda tayari amevaa matambara anaongea peke yake barabarani anafanya hivi, ndio tatizo tunaanza kulipima kuanzia pale. Lakini kumbe linatokea mbali huku ambapo tunaweza kulipima. Sasa tugeukie katika upande wa safari yako sasa ya kupigana na hiyo hali. Tatizo tayari umeshalifahamu, umeshakwenda hospitalini, wameshakwambia una shida hii na hii. Safari yako sasa ikoje katika kushindana na hizo hali zote? Lakini tuweze kufahamu pia hizo attempts sawa, umeshazungumzia kwamba umejaribu kujikatisha uhai wako mara kadhaa. Ni vitu gani vingine hasa unakuwa ukivipitia kwa hasa tatizo ambalo uko nalo?
Nashukuru sana kwa swali zuri, japo kujibu swali hili inahitaji kidogo turudi nyuma hatua kadhaa kuelewa kwanza nini maana ya magonjwa ya akili, lakini pia kuelewa ugonjwa wa akili unaonisumbua mimi ni upi, ili iwe ni vyepesi mimi kueleza nimepitia nini na napitia changamoto zipi mpaka hatua hii.
Sawa. Yes. Sawa.
Tuanze na maana ya ugonjwa ya magonjwa ya akili ni nini hasa, kwa sababu hii watu wakilielewa itatusaidia hata katika uelimishaji wetu.
Magonjwa ya akili.
Na nasisitiza tuelewe maana ya magonjwa ya akili kwa sababu tumeanza kwa kusema wahadhiri na watu wenye elimu za juu wengi wao hawana uelewa kuhusu magonjwa ya akili, lakini nadiriki kusema kwamba hata hao wenye uelewa hawana uelewa wa kutosha. Kwa hiyo tunabaki na asilimia ndogo sana katika jamii yetu ya watu ambao wana uelewa haswa wa nini maana ya magonjwa ya akili.
Hata hao wenye uelewa. Wanauelewa.
Sasa maana ya magonjwa ya akili kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO ni kwamba tuanze kabla magonjwa ya akili, tuanze kwamba nini maana ya afya ya akili, kwa sababu hivi ni vitu viwili tofauti.
Yes.
Kuwa na afya ya akili maana yake upo sawa. Ugonjwa wa akili maana yake kuna hitilafu katika afya yako ya akili.
Upo sawa.
Afya ya akili ni utimamu alionao mtu kihisia, kitabia, mwenendo na matendo yake. Kwa hiyo kama huyu mtu tabia zake ziko sawa, Haoneshi kufanya fujo, ametulia na anafanya matendo sahihi kulingana na mazingira yanayomzunguka.
Ziko vizuri.
Huyu kweli ana afya ya akili, lakini hisia zake ziko sawa, hana huzuni au sio wakati wa msiba na yeye anashangilia na kufanya fujo. Huyu afya yake ya akili ipo sawa. Lakini pia kuna mwenendo, jinsi mtu anavyohusiana na wengine, afya ya akili ipo sawa. Lakini maana pana zaidi ya ambayo inatolewa na Shirika la Afya Duniani ni kwamba afya ya akili ni uwezo alionao mtu wa kukabiliana na changamoto za maisha za kila siku, lakini kuweza kufanya shughuli zake za kila siku za maisha, kuhusiana vizuri na wanajamii, kufanya shughuli za maendeleo, kuchangia afya yake mwenyewe, kuchangia maendeleo yake mwenyewe pamoja na maendeleo ya jamii yake.
Na watu. Binafsi.
Kwa ipo katika vipengele vitatu. Ya kwanza, kutambua uwezo alionao mtu mwenyewe. Kwa mfano, mimi ni Modest, uwezo wangu ni mwalimu na ninaweza nikafanya kazi ya ualimu vizuri. Kwa hiyo hatua ya kwanza hapo, afya ya akili ipo, nimetambua uwezo wangu na ninaweza kutumia uwezo wangu kufanya shughuli zangu vizuri. Lakini mbili, kuweza kuhusiana vizuri na wanajamii wenzangu, kuweza kufahamu kwamba mimi Modest kama Modest ninatakiwa kufanya majukumu yangu, lakini pia kusaidia shughuli za kijamii zinazoendelea. Kuna sherehe katika jamii yangu, nishiriki katika sherehe.
Mshiriki.
Kuna misiba katika jamii yangu, nishiriki katika hilo. Kuna shughuli za usafi wa mazingira, niweze kushiriki katika hilo. Sio ninaambiwa kuna shughuli ya usafi wa mazingira, basi mimi ninapita njia nyingine kabisa, sitaki hata kushiriki. Hapa kuna shida, inabidi tuhoji huyu mtu kuna nini, kwa nini hataki hata kushiriki shughuli za kijamii.
Na nini?
Lakini kuna swala la kuweza kufanya shughuli za kuzalisha kipato kwa ajili ya maisha yake binafsi na jamii yake au taifa kwa ujumla. Uwezo wa mtu kufanya shughuli zinazoweza kumsaidia kupata kipato kwa ajili ya maisha yake na jamii yake pia. Hapo tunafahamu kwamba kuna utimamu wa akili, kwa sababu kama kuna shida ya akili hata uwezo wa wewe kufanya hizo kazi kwa ufanisi unakuwa uko chini.
Huwezi.
Na hapa wengine wakasema sasa mimi ni dada wa kazi. Dada wa kazi, mbona sasa hakuna kazi niliyoisomea? Unaponiambia niwe na uwezo mzuri na ufanisi katika kufanya kazi hii inakaaje kwangu? Hapana, hata wewe tunakupima kwamba una afya ya akili.
Hata hicho.
Kama utaweza kuachiwa maelekezo na baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba kwamba sasa dada Anet, nitumie mfano huo.
Taondoka kwa
Dada Anet, leo mimi ninaondoka, naomba upike chakula, uoshe vyombo, uogeshe watoto, uhakikishe kila kitu kipo kwenye mpangilio. Kitendo cha kuweza kufanya hivyo, hapo kuna afya ya akili.
Hivyo.
Lakini kama vitu vidogo vidogo kama hivyo, unachua maelekezo lakini unashindwa hata kung'amua ulichoambiwa ni kipi na unashindwa kutekeleza, ambao ni nje kabisa na uvivu, hapo kuna shida ya afya ya akili. Kwa hiyo watu wakielewa kwamba hii ndiyo maana ya afya ya akili, nitairudia sasa mara moja ili watu waelewe, kwa sababu nimefafanua sana kwamba kadiri ya mujibu wa Shirika la Afya Duniani, afya ya akili ni uwezo wa mtu kutambua uwezo wake, kufanya shughuli za maendeleo, kuhusiana vizuri na jamii inayomzunguka na pia kuweza kufanya kazi zinazochangia maendeleo yake binafsi na maendeleo ya jamii yake. Au ni utimamu wa hisia, tabia, mwenendo na fikra za mtu. Hapo kwamba kuna afya ya akili itatusaidia watu kujua kwamba aha, kumbe mgonjwa wa akili sio kichaa peke yake.
Tukipima haya.
Mtu anaweza asiwe na matambara au asiwe anafanya fujo, lakini akawa ni mtu ambaye anastahili kabisa kupelekwa wodi ya wagonjwa wa akili kwa ajili ya kupata matibabu. Baada ya kupata msingi huo wa nini shida yangu, lakini tuje baada ya kufahamu maana ya ugonjwa wa akili, tuje ugonjwa wangu wa akili unaonesha dalili zipi?
Yes, yes.
Ugonjwa wangu wa akili ambao ni major depressive disorder au sonona, dalili kuu mbili ambazo daktari yoyote atangamua kwamba kweli huyu mgonjwa ana shida hiyo ni moja, mtu kukosa hamasa katika vitu ambavyo kwa kawaida huwa vinampa furaha. Kwa mfano, yeyote yule huwa kuna vitu ambavyo akivifanya vinampa furaha.
Yeah.
Wengine ni mpira, wengine ni tamthilia, wengine ni kusoma vitabu.
Mpira.
Sasa iwapo kama mtu yale mambo ambayo kwa kawaida huwa yanampa furaha, inatokea anapita kipindi fulani ambapo hayampi furaha, haisi hamasa yoyote, huyu mtu anakuwa ana shida ya ugonjwa wa akili aina ya sonona. Lakini jambo la pili ni huzuni kuu, na huzuni hii iwe ni ya muda mrefu, walau wiki mbili na kuendelea. Ninaposema huzuni kuu, Kiswahili kinatunyima uhuru kidogo wa kulieleza vizuri.
Kuelezea vizuri.
Kiingereza kina neno sad na depressed.
Okay.
Sad tuseme ndio kukosa furaha. Depressed ndio hii sonona yenyewe.
Tunaposema mtu ana huzuni, sio kwamba hana furaha. Kutokuwa na furaha, unaweza ukasema sina furaha kwa sababu mshahara umechelewa, sina furaha kwa sababu fulani amenikwaza.
Yeah.
Depression ni kwamba unapitia huzuni ambayo haielezeki, yaani ni kama vile una msiba hivi au umepoteza mpendwa wako, lakini yale maumivu yazidishe mara tano. Na cha ajabu ni kwamba hujui kwa nini unapitia yale maumivu, unapungukiwa nini katika maisha? Hamna. Pengine kiuchumi uko vizuri, mahusiano yako na watu wengine yako vizuri, kiafya, tunapozungumzia afya ya mwili uko sawa, lakini unahisi unapungukiwa pakubwa na huna hamasa yote ya maisha, unaona ni heri ufe kuliko kuendelea kuwa hai.
Hamna.
Lakini kuna dalili nyingine ndogo ndogo zinazojionyesha. Mojawapo ni changamoto katika kula, kwa maana ya kwamba watu wenye magonjwa ya sonona ni either wanakula sana au wanakula kidogo. Binafsi mimi napitia changamoto ya kukosa hamu ya kula. Kwa hiyo ni vigumu kidogo, unaweza kusema huyu hapendi kula, lakini sio kwamba sipendi kula, ila ni kwamba sina tu hamasa ya kula, na sisi njaa, hata nikihisi njaa sina hamasa ya kula.
Okay.
Lakini kuna wengine wanakula sana kiasi kwamba hata ukimtahadharisha kwamba kula huku kumepita kiwango cha kawaida na ni hatari kwa afya yako, anashindwa kujirudi.
Kiasi.
Lakini wengine wanapitia changamoto ya kulala sana au kukosa usingizi. Kwa hiyo ni mvurugiko wa usingizi, mzunguko wa usingizi, aidha analala sana kiasi kwamba mpaka mnasema huyu shida ni nini, mpaka saa 4 bado amelala, uvivu umezidi huu.
Ama anakosa.
Au mwingine anakosa usingizi kabisa. Mimi napitia changamoto ya kukosa usingizi. Lakini wanaendelea kuonyesha tabia nyingine kama vile hasira kupindukia au maumivu ya viungo vya mwili ambayo hawezi kuielezea kwa nini yanampata. Sasa tunapokuja kwamba safari yangu yote ya maisha nimekuwa nikipitia nini, yote ambayo nimeyataja hapo ndio ambayo ninayapitia mara kwa mara katika maisha yangu, ni kupitia kipindi cha huzuni ambayo haielezeki, kupitia kipindi cha kukosa hamasa hata katika mambo ambayo kwa kawaida ilitakiwa yanifurahishe.
Yes. Ya kupe hamasa.
Kama ulivyotaja, mimi ni mwandishi wa vitabu, lakini mpenzi sana wa kusoma vitabu ile na kufuatilia maarifa, na napenda sana sayansi, lakini ninapokuwa katika sonona siwezi kufanya hayo yote. Lakini kukosa usingizi ni jambo ambalo linanipata sana. Nipo kitandani, sijalala, lakini siwezi kuamka pia. Ukinipigia simu kwamba sasa Modest, njoo tufanye kipindi, siwezi kupokea simu. Hata nikiipokea siwezi kufanya mazungumzo. Na hii yote inachangiwa na nini? Ni kwa sababu unakuwa unahisi kama vile umefungiwa mawe ya kilo 20. Yaani kitendo kidogo sana kama kupiga mswaki, kutoka kitandani kwenda kuoga kinakuwa ni kigumu sana kukifanya. Yaani inahitaji utashi wa aina yake. Yaani hatuzungumzii nguvu tu za mwili za kubeba vitu vizito, hapana. Hata ule msukumo ndani yako kwamba sasa inabidi nipige simu kwa daktari kumwambia sasa hali yangu sio nzuri, Dr.
Hamna.
Mkwabi, naomba unisaidie.
Nisaidie.
Hilo nalo haliwezekani, kushika tu simu ambayo iko pembeni yako. Kwa unaweza kuona kwamba ni changamoto kubwa ambayo kwa macho ya kawaida mtu hivi akilitazama anasema magonjwa ya akili, watu wana saratani, mbona magonjwa ya akili ni kitu cha kawaida? Lakini hapana, magonjwa ya akili yanawasumbua wengi, na magonjwa ya akili yapo makundi tofauti tofauti.
Yeah.
Wakati tunazungumzia magonjwa kama sonona yanakuwa kwenye kundi la magonjwa ya hisia, kuna makundi mengine ya magonjwa ambayo kweli tukiyasikia tutawahurumia wagonjwa wa magonjwa hayo na tutaanza kuchukua hatua ya kujaribu kuwasaidia.
Hatua na kuona kwamba hili kweli ni tatizo katika jamii.
Ndiyo.
Yes, mtazamaji, tutakwenda kupata mapumziko mafupi. Tukirudi bado tuna mengi tu ya kuzungumza na Modest hapa ambaye yeye ni muhanga wa tatizo hili la afya ya akili. Amepitia huko kwa miaka kadhaa na changamoto mbalimbali kama ambavyo yeye mwenyewe amezungumza hapa, amekuwa akizipitia. Sasa namna gani ana overcome hilo tatizo, lakini zaidi sana pia tutaangalia taasisi yake pia imejikita katika eneo gani katika kuhakikisha kwamba uelewa unakuja katika jamii, watu wanaelewa kuhusiana na tatizo hili la afya ya akili. Tutakwenda kupata mapumziko mafupi, punde tutarejea. Na mtazamaji, tumerejea tena mara baada ya kupata mapumziko hayo mafupi, lakini kama ndio kwanza kabisa muda huu umewasha hivi runinga yako, kipindi ni MaishaClinic, nami ni Anet Nyoni na niko na Elton Modest ambaye yeye ni muhanga wa matatizo haya ya afya ya akili. Modest, tuendelee sasa. Umetupitisha katika yale ambayo unayapitia kwa sasa, hizo changamoto mbalimbali kutokana na aina ya tatizo lako la afya ya akili. Na umezungumza kwamba kuna matatizo mengi tu yanayohusiana na tatizo hili la afya ya akili. Namna gani hasa sasa, mara baada ya kung'amua hilo tatizo, madaktari wamekwambia wewe una shida hii na hii na hii, ni una undergo treatment za aina gani, ili pia na mtazamaji hawezi kufahamu tatizo hili linatibiwa kwa namna gani?
Nashukuru sana. Matibabu ya magonjwa ya akili ni matibabu mseto, kwa maana ya kwamba hatuna namna moja tu ya kumtibu mgonjwa wa magonjwa ya akili. Hapana, tuna namna mbalimbali za kumtibu, lakini mara nyingi Matibabu hayo huwa tunaweka kwenye kundi la biopsychosocial treatment, kwa maana ya kwamba tunamtibu mgonjwa kibiolojia, tunamtibu mgonjwa kisaikolojia na tunamtibu mgonjwa kwa kufuata misingi fulani ya kijamii inaweza kumsaidia. Na tunafanya hivyo kwa sababu mara nyingi tunajaribu kumtibu kwa kutatua visababishi vya tatizo, na mara nyingi magonjwa ya akili yanasababishwa na biopsychosocial causations, sababu za kibiolojia, sababu za kisaikolojia au sababu za kijamii zinazotuzunguka. Hivyo hata mimi matibabu yangu yapo katika mlengo huo kwamba ninatibiwa kibiolojia, na hapa kibiolojia ni dawa ndipo ndo zinatumika. Na tunapokuja kwenye dawa, dawa zipo aina nyingi sana za madawa kwa ajili ya wagonjwa wa akili, na ni muhimu sana kuwa karibu sana na daktari wako na kumshirikisha maendeleo yako katika matumizi yako ya dawa, kwa sababu unaweza ukatumia dawa fulani na isikupe matokeo mazuri, lakini ukimshirikisha daktari akakubadilishia, akakupa dawa nyingine au akakupa dawa mbadala inayokusaidia kumudu changamoto yako.
Akajua.
Kwa hiyo ni muhimu sana kulieleza hili, na ninatoa rai kwamba usiende mtandaoni ukatafuta tatizo lako ni lipi na ukafuatilia aina za dawa ambazo wanapewa wagonjwa hao na ukajaribu kutumia pasipo ushauri wa madaktari. Ni kosa kubwa sana, kwa sababu tumekuwa tukihimizwa miaka yote kwamba usitumie dawa pasipo ushauri wa daktari, lakini mara nyingi tunachukulia kawaida, kwa sababu unawaza nikitumia paracetamol kichwa kinatulia, afu sioni shida yoyote.
Pasipo, yes. Hainaga bwana.
Inawezekana ni hivyo kwa sababu pengine dawa inakwenda tu kufanya kazi kwenye goti. Ni kitu tofauti tunapokuja kwenye swala la akili. Dawa unayoitumia inakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye akili yako. Kwa hiyo kuna michakato fulani ya ubongo inaathiriwa, na unaweza ukajikuta kwamba mtu badala ya kuongea maneno yaliyonyooka unaongea kinyume nyume, au badala ya kulala ukaota ndoto tulivu ukawa unaota ndoto huku unaongea na kufanya vitendo. Kumbe hii yote ni ishara kwamba hizi sio dalili za kutumia pasipo ushauri wa daktari, na zipo nyingi sana. Kitendo cha kutumia dawa mara moja na zisilete matokeo kwako haimaanishi kwamba ndio uhitimishe kwamba hapana dawa zifanye kazi. Hapana, zipo dawa nyingi sana kwa ajili ya wagonjwa wa akili na hata kwa makundi fulani. Kwa mfano, magonjwa kama sonona yanatibiwa mara nyingi na dawa ambazo ni antidepressants, kwa maana ya kwamba zinatibu depression, lakini antidepressants zipo aina nyingi sana. Tuna first class, tuna second class, tuna third class. Tuseme hizi ni awamu za madawa kuanzia yale yaliyotoka miaka ya 50, miaka ya 70 mpaka miaka ya 80 mwishoni. Kwa hiyo kuona kwamba kuna uwanja mpana wa daktari kuchagua dawa za kutumia ili aweze kutibu. Kwa hiyo cha kwanza ni dawa. Je, tunaweza kwenda kwenye cha pili?
Yes, tunaweza kwenda.
Cha pili ni msaada na mwanasaikolojia, kwa maana ya kwamba unakutana na mwanasaikolojia na yeye kupitia mfumo atakaochagua wa matibabu atakusaidia kisaikolojia. Saikolojia ni pana sana, na wanaokwenda kusomea saikolojia wanasoma miaka mingi na wanasoma vitu vingi sana. Lakini kikubwa sana wanachojaribu kukifanya wanasaikolojia ni kukujenga kifikra, kubadili fikra hasi kuwa fikra chanya. Kwa mfano binafsi, kama ninafikiria kwamba kwa nini nisife, nimeteseka miaka 16 sasa, ananifundisha badala ya kufikiria hivyo, hebu fikiria utakapokufa leo hii, taasisi yako itakuwaje?
Itakuwaje?
Lakini kuna watu ambao kupitia shughuli unazozifanya umewasaidia wengi kutoka Musoma vijijini, kutoka kanda ya Ziwa, ambao wanafika hadi Dar es Salaam kwa ajili ya kupata matibabu kwa sababu tu walikusikia kwenye TV au redioni na wakawasiliana wewe baada ya hapo na kuweza kupata matibabu.
Wanafaidika.
Kwa kumbe una thamani, kuna kitu fulani ambacho unakifanya, yani haupo tu, ndio unapitia changamoto, lakini kuna wengi ambao wanaweza kuwasaidia. Kwa hiyo inanifanya okay, maisha yangu kumbe yana thamani. Kwa hiyo hilo ni jambo mojawapo ambalo linafanyika. Lakini kingine ni kufundishwa mbinu za kukusaidia kujenga mawazo mazuri, na hapa zinaweza kutumika mbinu kama vile cognitive behavioral therapy. Haya ni matibabu fulani ambapo unajengewa fikra sahihi. Fikra sahihi zinapelekea hisia sahihi, hisia sahihi zinapelekea mwenendo sahihi. Mfano mzuri ukitaka kuelewa hili ni jaribu kufanya zoezi hili hata unapokuwa nyumbani, kwamba mimi ni wahovyo, sina furaha. Rudia hilo neno, sina furaha, sina furaha, sina furaha, sina furaha, ni wahovyo. Baada ya muda utaanza kuhisi kama vile kweli huna furaha hivi, kama vile siku yangu mbona haiko sawa. Lakini baada ya muda utaanza hata kufanya matendo na kuanza kuonekana kweli hujachangamka, hata watakuuliza kuna shida gani leo, mbona hujachangamka?
Mbona uko hivi?
Ni kwa sababu ulijenga fikra za kuwa na huzuni, cognitive, katika akili yako. Lakini baada ya hapo zikajengeka zile hisia za kutokuwa na furaha, na mwisho ukaanza hata kuonesha yale matendo ya kutokuwa na furaha. Vivyo hivyo ukijenga fikra sahihi kwamba mimi ni wa thamani, mimi ni wa thamani, nina furaha, Nina furaha, sitaki kukata tamaa na nitapambana na hali hii. Taratibu unaimarika hata katika fikra zako kwamba kweli mimi ni wa thamani.
Furaha na mimi ni wa thamani.
Hata hisia jinsi unavyojihisi ndani mwako, unahisi una nguvu kweli na una furaha. Na mwisho unaanza kuonyesha hata matendo yanayoonyesha kwamba kweli wewe una furaha na ni wa thamani. Utanyanyuka hata kama upo kitandani na kwenda kufanya mambo ya kukusaidia kutoka hatua moja kwenda nyingine. Kwa hilo ni mojawapo ya mambo ambayo yanafanyika. Mengine ni kama rational emotive theory, kwa maana ya kwamba unajengewa fikra sahihi ili kukusaidia kuwa na fikra sahihi. Kwa hiyo katika swala la saikolojia tuna wanasaikolojia wengi ambao ni waandamizi na wana mbinu mbalimbali za kuweza kumsaidia mtu ambaye anapitia changamoto za magonjwa ya akili kisaikolojia. Na unapokwenda kwa mwanasaikolojia, yeye mwenyewe ataamua atumie mbinu ipi ambayo inaweza ikakusaidia.
Ikakusaidia.
Kwa hiyo kwenye saikolojia ni pana, lakini kwa muktadha huu ili kuweza kuelimisha ni kwamba pia saikolojia ni kipengele muhimu sana katika matibabu ya mgonjwa wa akili. Na kipengele cha mwisho kabisa ni social support. Social support kwa maana ya kwamba ni msaada wa wanafamilia, marafiki na jamii inayomzunguka mgonjwa. Hapa ni kipengele cha muhimu sana ambacho jamii imekisahau. Binafsi lazima nikiri wazi kwamba isingekuwa jamii inayonizunguka kuonesha ushirikiano kwangu, pengine nisingekuwa hapa, kwa sababu kuna wakati ninakata tamaa mimi mwenyewe, hata huo msaada wa madaktari na wanasaikolojia ninaopata, nikasema siwezi hata kujisaidia mwenyewe, hauwezi kufanya kazi, lakini kwa sababu ya watu wengine kukaa na mimi, kutenga muda wao na mara zote kunitazama kama mboni ya jicho, inanifanya niendelee kushikilia hata kama ni ule uzi mwembamba wa maisha, kwamba okay, ngoja niendelee kung'ang'ana, kesho itakuwa bora kuliko siku ya leo.
Pengine hii leo usingekuwa hivyo. Yes.
Kwa hiyo ni muhimu sana kwa familia kuelewa dalili za ugonjwa wa mpendwa wao ni zipi, ili hata kama hajawaambia waweze kufahamu kwamba kweli huyu ana shida. Mfano mdogo ni huu, na hii huwa inafanyika kupitia family council au vikao na familia, ambapo mkienda clinic na mgonjwa, kuna wakati vitafanyika vikao na familia ili kuwaelimisha wanafamilia kwamba sasa huyu mgonjwa wenu sio mara zote atawaeleza changamoto alionayo, lakini kwa kumtathmini mtaweza kugundua kwamba huyu ana shida wakati huu na jinsi gani muweze kumsaidia. Kwa mfano binafsi mimi, watu wangu wa karibu wanafamilia huwa wanaambiwa, Modest, kama kwa kawaida mkiwasiliana naye kwenye simu, habari mwanangu, anajibu salama, habari mama, shikamoo, mnaendeleaje huko ndugu zangu wa jambo. Hapo unajua kwamba yuko sawa. Lakini kama kuna siku utawasiliana naye, habari mwanangu, nzuri, kimya.
Short short tu vile.
Unaendeleaje?
Salama.
Salama, kimya. Leo umefanya nini? Ah, basi kawaida tu, sijafanya kitu chochote. Hapo ujue kuna shida, kwa sababu dalili mojawapo ya ugonjwa wake ni kukosa hamasa na kuzorota hata katika matendo yake na mwenendo wake.
Ni shida.
Kwa hiyo hapo mwanzo kugundua kwamba kuna shida, ndio mwanzo wa kwanza sasa, huyu ana shida, hebu tujenge karibu na yeye na tujaribu kumsaidia. Kwa hiyo ni wazi kwamba katika matibabu haya ni matibabu mseto. Juzi ni jana nilikuwa ninaongea na bwana mmoja mwenye familia yake ambaye alitoka mkoa wa Mwanza kwa ajili ya matibabu. Nikamuuliza, matibabu yako umekuwa ukikutana na wanasaikolojia? Akasema hapana, nimekuwa naenda tu hospitali napewa dawa. Nikagundua kuna shida katika medical treatment plan yake, katika utaratibu wa kumtibu, kwa sababu dawa peke yake pasipo ya msaada wa wanasaikolojia haitoshi, kwa sababu kuna wakati tutatakiwa kutatua vyanzo vya tatizo lenyewe.
Haitoshi.
Dawa zinaweza zisitatue chanzo cha tatizo. Kupitia kushauriwa kisaikolojia kwamba mtu anapokuambia wewe ni mpumbavu na huna akili, ukajifunza kwamba mimi ni wa thamani, huo ni mtazamo wake, wangapi wananiona mimi ni wa thamani, ikakujenga, kwa hiyo ikakusaidia, lakini dawa hazitakusaidia kwamba ndio.
Hazitakusaidia ku
Kwa hiyo ndio maana pia msaada wa kisaikolojia ni wa muhimu sana.
Ni muhimu.
Kwa hiyo nasisitiza sana mtu asitumie dawa akakimbia kliniki za wanasaikolojia, mtu asibaki na wanasaikolojia akazikataa dawa.
Yes. Dawa.
Ni muhimu sana kuhakikisha hivi vitu tunavifanya pamoja, na ni muhimu sana kuwa karibu na wanajamii ili kuweza kumsaidia mhusika. Na tunapozungumzia social support, hapa tunazungumzia mambo yote, kwa sababu wataniuliza sasa, mbona hujazungumzia mambo ya ibada na mambo ya kiroho?
Yes, eh.
Yanaingia kwenye kundi hilo. Na nashukuru Mungu kwamba wataalamu wa afya ya akili hawazuii kabisa kuhusiana na mtu kuomba msaada katika kutoka kwa watu wa viongozi wa kiroho.
Mambo ya imani. Yes.
Hawakatai kabisa, tena wanashauri sana na kuomba watu wafanye hivyo. Ni kwa sababu katika kufanya hivyo kuna mambo ambayo utajengeka, utahusiana na watu mbalimbali, na zaidi ya yote wanaamini pia hata katika uwepo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mambo yote kama vile ibada, maisha ya ibada pia yanaingia kwenye hicho kitengo cha social support. Na kila mmoja na Hata wataalamu wa afya wanakiri kwamba ndio kuna msaada katika nguvu ya maombi, na hapa kuna shuhuda mbalimbali kupitia katika vitabu vitakatifu kama vile unaposoma Mathayo sura ya 8, unaposoma Marko sura ya 2, Luka sura ya 7, tunaona miujiza mbalimbali ambayo imefanyika kwa wagonjwa mbalimbali.
Yes. Yes.
Kwa hiyo hivyo hivyo kuna shuhuda za watu ambao wamekuwa na magonjwa ya akili na wakaenda kwenye maombezi na wakawa na nafuu. Na mimi mwenyewe nadiriki kusema kwamba nawashukuru sana viongozi wa kiroho ambao wamekuwepo kwa ajili yangu, kwa sababu kuna wakati karibia kila kitu ambacho ninakipata kutoka katika ulimwengu wa sayansi kinakuwa hakileti matokeo, inabidi tuende kwenye ulimwengu wa roho ambapo ndio nafuu inapatikana kidogo, au tumaini la maisha linapatikana.
Yes. Kinaenda kina bounce. Inapatikana.
Kwa hiyo matibabu yamekaa hivyo, biopsychosocial treatment.
Yes, kwa hicho ambacho umezungumza hapo kuna andiko fulani pia nikawa nalisoma kuhusiana na ukubwa hasa wa tatizo hili la afya ya akili, ni kwamba 20% pekee ya watu wenye matatizo haya ya afya ya akili ndio ambao wana seek hizo msaada kutoka maeneo tofauti tofauti. Na hawa ambao wanakwenda kutafuta huo msaada, kuna wengine wanakimbilia kwenye mambo ya tiba mbadala, wakiamini labda pengine huyu ndugu yetu ama huyu karogwa kwa sababu yupo hivi na hivi, lakini wengine ndo kama hivyo wanakimbilia makanisani kwenda huko kupatiwa maombi na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia wengine wachache ndio hivyo ambao wanakwenda hospitalini kupatiwa matibabu ya tatizo ambalo wanalipitia. Kwa hiyo bado unaweza ukaona kwa asilimia hizi ni bado hata ile awareness yenyewe tu ya tatizo hili bado katika jamii yetu ni ndogo. Yaani tuna challenge sana katika eneo hilo.
Hakika. Hakika. Na hapa kuna mambo kadhaa ya kuzungumzia. Tuanze na dhana ya afya.
Yes.
Afya ni pana. Afya ni pana kwa maana kwamba tunaweza tukatazama afya kama afya ya mwili, afya ya roho, afya ya akili, kwa maana ya kwamba ni physical health, mental health au spiritual health.
Mental health.
Kwa hiyo afya kama afya kwanza ni pana sana, na hatuwezi kuamua kwamba afya imeishia hapa. Hapana, afya ni pana. Sasa kwa nini kunakuwa na changamoto ya watu kuchanganya afya ya akili na masuala ya kiroho au masuala ya imani za kishirikina? Ni kwa sababu afya ya mwili hiyo huwa haina mjadala sana, iko wazi. Mwenye kisukari huwezi kuanza kusema amerogwa, kwa sababu iko wazi, kuna dalili ambazo zinaonyesha kwamba hiki ni kisukari.
Ndio
Mtu ambaye ana ugonjwa wa moyo, kuna vitu ambavyo ni wazi anaonyesha. Malaria inaonekana kabisa kwamba huyu ana malaria.
Yeah.
Lakini sasa magonjwa ya akili na haya magonjwa ya kiroho yanakuwa kidogo, kuna mstari mwembamba sana ambao ni vigumu kidogo kuyatofautisha, na kila mmoja atavutia upande wake kutokana na jinsi anavyolitazama.
Yes, yes.
Ukimuuliza kiongozi wa kiroho atakwambia hizo ni demonic possessions, hapo hakuna habari yoyote, hapo ni mapepo, ni mashambulizi ya mapepo au ni maroho tu.
Atakwambia. Yes. Hapo ni maroho tu hayo, roho za familia na vitu vingine kama hivi.
Ndio, ni hivyo. Lakini daktari atasema hapana, hapo huyu ni ugonjwa wa akili kwa sababu kaingia darasani kasoma na anakutana na wagonjwa kila siku.
Yeah.
Sasa lazima tukubaliane kwamba kuna mstari mwembamba sana kati ya haya magonjwa, lakini tukubali kwamba magonjwa ya akili yapo.
Yapo.
Tusifunike kombe kabisa kwamba magonjwa hayapo.
Tufunike mwanaharamu apite.
Ni hapana, magonjwa yapo haya, na kipimo tosha cha hilo ni kwa sababu kuna watu ambao wana magonjwa haya wanakwenda hospitali na wanapata tiba. Lakini sikatai kwamba ndio kuna mtu anaweza kupata mashambulizi katika ulimwengu wa roho, huko ninawaachia watu wenye eneo lao, lakini naomba kusisitiza kwamba kumekuwa na kuchanganya hivi vitu viwili kwa sababu ya huu mstari mwembamba, na kwa sababu pia kuna aina fulani ya magonjwa anapokuwa nayo mtu inafanya watu wafikiri kwamba huyu itakuwa amechezewa, ndio maneno yanayotumika.
Yes.
Kwa mfano, tulisema kuhusu magonjwa ya akili kwamba ni mengi, na hapa ninapenda kuwaeleza Watanzania ukubwa wa tatizo hili.
Yes.
Kwa mujibu wa Diagnostic and Statistical Manual for Mental Disorders au DSM-5, ambayo ni toleo la 5 la kitabu kinachotumiwa na madaktari pamoja na wanafunzi wa masuala ya afya kung'amua kwamba fulani ana magonjwa ya akili au hana magonjwa ya akili, na kama ana magonjwa ya akili, je, ni magonjwa yapi ya akili yanayomsumbua? Wanakadiria kwamba kuna magonjwa takriban 300 ya akili. Sasa unaweza ukatafakari, 300 ni magonjwa mengi sana.
300.
Kwa yule aliyekuwa amekaa nyumbani anafikiri kwamba mgonjwa wa akili ni kichaa tu.
Pengine kichaa au ni sonona kama ambao umeitaja hapa au kiwewe sijui. Yeah.
Hapana, magonjwa ya akili ni mengi sana, na inabidi sasa watu wafunguke, wafungue macho na kuwa tayari kujifunza, waache kung'ang'ania na kile kidogo walichonacho kuamini kwamba hiki kitu hakipo kabisa, hawa watu wanapotosha.
Yes. Yeah.
Hapana, wakubali kwamba kwanza magonjwa ya akili yapo, na kwa sababu ya wingi wake, ili kuyarahisisha tunapokuwa tukielimisha katika vyombo vya habari hivi, tunaamua kuweka katika makundi takribani 7.
Yes.
Kundi la kwanza ni magonjwa ya hisia.
Ambapo tunasema ni mood disorders. Hapa yanakuja magonjwa yote ambayo yanaathiri hisia, kwa maana kwamba mtu aidha ana furaha sana au ana huzuni sana pasipo ya sababu maalum. Upo kwenye msiba, ilitakiwa na huzuni, alafu mtu watu wanalia, wewe unashangilia, unapiga kelele, unafanya, kuna shida hapo katika afya ya akili.
Watu wanalia, wanatakiwa na huzuni.
Lakini ni sherehe alafu mtu amehuzunika, na hii hali inanikuta sana, watu wananiuliza mbona ni wakati wa sherehe alafu uchangamki? Lakini kwa sababu nakuwa kwenye hali hiyo.
Okay.
Lakini kuna mwingine ambaye haeleweki, muda huu alikuwa vizuri, muda huu kabadilika. Sasa hapa kuna mifano kadhaa kama vile clinical depression ambayo ni sonona, lakini depression kama depression na yenyewe na makundi yake kadhaa.
Yani moody.
Tuna major depressive disorder kama hili, lakini tuna persistent depressive disorder, nayo ni mojawapo ya depression. Kwa unaona kwamba sio tu kwamba ni kundi fulani lina magonjwa, lakini hata ndani kunakuwa kuna makundi mengine zaidi ambayo yanakuwa na dalili tofauti tofauti. Lakini ukiacha hilo, kuna magonjwa ambayo tunasema ni bipolar disorder. Haya ni magonjwa ya hisia mseto. Mtu hisia zake ziko juu sana wakati fulani, wakati mwingine ziko chini sana. Akiwa vizuri anafanya kazi mpaka mnasema fulani leo Lakini akiwa msema kulikoni, mbona leo mambo yote anavuruga, siku yake ikoje huyu?
Fulani leo.
Kwa hiyo hilo linatokea. Kwa hiyo haya magonjwa yapo, lakini kuna kundi la pili ambapo tunasema ni anxiety related disorders. Haya ni magonjwa ambayo yanaingia kwenye kundi la magonjwa ya wasiwasi. Hapa tuna magonjwa kama generalized anxiety disorders, GAD. Magonjwa haya ya wasiwasi ni magonjwa ambayo mtu pasipo ya sababu ya msingi anaogopa vitu vidogo vidogo. Ukimwambia mtu shika mic, anaogopa mpaka mikono inatetemeka. Mtu akiona pengine ni wadudu fulani anaogopa kuliko hali ya kawaida. Tulitarajia mtu aogope nyoka, lakini sasa mtu kuogopa mjusi anaogopa, lakini unakuta kwamba au mende mtu anaogopa.
Mbona mjusi tu huyu jamani, pengine au mende tu huyu.
Anaingia kwenye makundi ni phobias na magonjwa mengine ambapo sasa hapa inakuwa ni majina ya Kiingereza zaidi na ya kitaalamu yanakuwa ni magumu kidogo.
Okay.
Lakini tuna kundi jingine ambalo tunasema ni trauma related disorders. Haya ni magonjwa yanayotokana na madhira fulani ya maisha kama vile post traumatic PTSD, post traumatic stress disorder. Haya ni magonjwa tunasema kama kiwewe, kwamba mtu alikuwa kwenye vita ya Kagera na baada ya pale hakurudi tena kuwa mtu yule yule kabisa, alikuwa mtu wa tofauti. Ukimshtua kidogo anashtuka, akilala usiku
Na naona
anaona vitu ambavyo havipo hivyo. Kwa hiyo haya ni magonjwa ambayo yanatokana na madhira fulani aliyoyapitia katika maisha, au ni binti aliwahi kufanyiwa unyanyasaji wa kijinsia na wanaume, basi yeye kila akiona wanaume basi wote, mpaka Modest amewaita kwamba wote, mpaka na Modest ni mbwa.
toka hapo naogopa wanaume, anaona ndo wale wale. Wale wale.
Kwa hiyo hii inatokana na changamoto hizo alizozipitia. Lakini mwingine tunabaki hapo hapo kwenye hizi traumatic related disorders. Mwingine alipata ajali ambayo iliathiri eneo la kichwa, ikamfanya hata baada ya kupona asiwe mtu yule yule kabisa. Na hapo kuna kisa kizuri.
Akaa anaogopa hata kupanda magari.
Lakini hata katika kufanya kazi akawa ni mtu tofauti. Ukimuuliza kitu anatumia dakika 2 kufikiria, mwenendo wake, kitu ambacho alitakiwa afanye hivi anafanya vinginevyo. Kwa hiyo kwamba kweli kuna sehemu fulani ya ubongo ambayo iliathiriwa. Lakini na hapo kuna kisa kizuri cha Bwana Phineas Gage. Phineas Gage alikuwa ni mfanyakazi wa shirika la reli la Marekani miaka hiyo 1848. Sasa katika kufanya kwake kazi, kuna chuma cha reli kilifyatuka kikapita kichwani. Unaweza ukatafakari kwa miaka ile ilikuwa ni jeraha kubwa sana, lakini Mungu mwema hakufa. Na baada ya kukaa hospitali na kutibiwa akawa amerudi sawa, tunapozungumza physically hivi kwa kumuona, lakini inapokuja katika haiba yake, mwenendo wake, alikuwa mtu mwingine kabisa, kiasi kwamba hata wale waliokuwa wamemzoea walibaki kusema huyu sio Phineas tuliyemzoea, ni mwingine kabisa.
Physically. Sio yule tuliokuwa tukimjua.
Kumbe hii ikafanya hata madaktari wagundue kwamba kuna maeneo fulani ya ubongo ukiyaathiri yanaathiri afya ya akili, yanapelekea hata mwenendo wa mtu kubadilika kabisa na kuwa mtu wa tofauti kabisa. Sijui kama tunaweza tukaenda break fupi au tuendelee pia na makundi mengine ya magonjwa ya akili.
Yeah. Tuendelee kwa sababu nafikiri yeah, yes.
Kundi jingine ni psychotic disorders, na hapa ndipo wengi sasa wanapofahamu kwamba tukisikia mtu ni mgonjwa wa akili basi nafikiria ni kichaa, ni neno halipendezi, lakini chizi, basi watu wanafikiria kwamba mgonjwa wote wa akili ni hapana.
Hapo hapo. Yeah.
Hawa wanaingia kwenye kundi la psychotic disorders ambao ni magonjwa yanayoathiri uwezo wa mtu kung'amua vitu, kwa maana ya kwamba anaona kamba anasema ni nyoka, anaona wingu anasema shetani yule, anaanza kupiga kelele, anakimbia, anasema ninaongeleshwa. Kwa hapa kuna vitu kama delusion, schizophrenia. Haya ni aina mbalimbali za magonjwa ambayo yanaingia kwenye kundi la psychotic disorders. Kwa hiyo Haya nayo ni aina ya magonjwa ya akili na yapo katika jamii zetu na yanawaathiri tu watu wengi.
Wengi.
Lakini kuna mengine ambayo ni personality related disorders, magonjwa ambayo ni ya wajihi, kwa maana kwamba haiba ya mtu alivyo. Kuna mwingine unaweza kusikia mtu sifa yake ofisini ni kwamba ni mtu wa fujo tu, mpaka anasema kuwa makini na fulani. Ni kwa sababu amezoeleka hivyo kwamba kuna siku akija mpaka hapa tu ofisini, aidha ni boss, yani ni shida.
Akiingia tu ameingia, au kwenye familia baba akirudi tu amerudi.
Ndio. Kwa hiyo hapa tunakuwa na makundi mbalimbali kama vile borderline personality disorders, narcissistic disorders. Ni makundi ya magonjwa ambayo yanadondokea katika kitengo hiki. Lakini tunapokwenda kwenye kusoma magonjwa ya akili, kuna makundi mengine ambayo yameongezwa pia kama vile eating disorders. Mtu either anakula sana au anakula kidogo na hakuna ulazima wa kula sana au kula kidogo. Binge eating disorders, anorexia nervosa au bulimia nervosa. Mtu ni mnene sana lakini bado anaendelea kula na anakula vyakula ambavyo ni hatarishi kwake.
Kula tu.
Mtu ni mwembamba na anaambiwa kula kwa ajili ya afya lakini hali na ndio kiasi kwamba akila akahisi amezidisha chakula anajitapisha.
Anataka kuwa skinny. Anaona kama amekuwa mnene.
You know, kuna shida akili yake akijitazama kwenye kioo anajiona ni mnene, kumbe nyinyi mnamuona ni mmoja tu.
Mnene. Kumbe kama mimi hapa.
Ndio. Kwa hiyo ni shida hapa, kuna inafikia kwenye kundi la magonjwa ya akili kwa sababu ni shida katika uwezo wa mtu kung'amua mambo yanayohusiana na ulaji hadi kufikia hatua hiyo.
Yeah.
Lakini mengine ni substance abuse disorders, na hapa kweli tumekuwa na changamoto sana ya watu wengi katika jamii zetu kuathirika kwa sababu ya kutumia vileo au madawa ya kulevya. Vileo kwa maana ni pombe kupita kiasi au madawa ambayo tunasema ni recreational drugs, lakini sasa mtu kazitumia na zimeanza kuleta madhara kwake. Hapa wapo wengi ambao wanaathiriwa na magonjwa haya, na kwa sababu yanakwenda kuathiri mfumo wa fahamu na utendaji kazi wa mfumo wa akili, tunaweka kwenye makundi haya. Kwa hiyo kuona kwamba tumetazama takriban makundi 7 ya magonjwa ya akili, na hii itoshe kusema kwamba magonjwa ya akili yapo katika jamii zetu, ni mengi, na si ajabu hata anayetusikiliza Dada Anet akawa ni mgonjwa au mpendwa wake ni mgonjwa, kwa sababu katika wakati unaofuata tutatazama takwimu.
Yes, yes. Yapo. Yeah.
Takwimu ndio uhalisia, zinaogopesha, lakini ndio uhalisia, na ndio maana inabidi wizara husika pamoja na juhudi zilizopo ila iendelee kuweka juhudi katika kutatua tatizo hili.
Yeah. Yes. Iendelee. Yeah, tukirejea katika upande wa takwimu umezungumza hapo, nakumbuka katika kongamano la kwanza la kitaifa ambalo lilifanyika hapa nchini kuhusu matatizo ya afya ya akili ambalo lilifanyika pale Mwalimu Nyerere, inakadiriwa kwamba Tanzania inakadiriwa kuwa takriban watu milioni 7 wanaishi na magonjwa ya akili.
Ndio.
Hayo yamo katika taarifa za Wizara ya Afya hapa nchini kwetu Tanzania.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunaweza kuona namna ambavyo tatizo ni kubwa kiasi hicho.
Ndio.
Lakini tunaambiwa watu wangapi, wanasema watu wa taarifa hii ikaenda mbele zaidi, ikaenda ikasema kwamba katika kila Watanzania wanne mmoja ana tatizo la afya ya akili. Kwa bado hili ni tatizo katika jamii na ni tatizo ambalo kiukweli kama hivi, yani ambavyo hii leo tupo hapa, hupo hapa, watu waendelee kuelimishwa, jamii iendelee kuelimishwa, hasa zaidi kuondokana na unyanyapaa, kwa sababu unyanyapaa ndio ambao upo katika jamii yetu.
Ndio.
Mtu ana tatizo, tunaanza kumnyanyapaa mapema, hatuoni kwamba hili ni tatizo na tatizo hili huyu mtu anapaswa na likashughulikiwa, watu hatuoni hivyo. Leo hii nazungumza na Modest hapa kwa sababu nyuma yako kulikuwa kuna watu ambao waliona kwamba hili ni tatizo. Hata ukaenda katika ni Muhimbili uliniambia, madaktari wako ndio ambao wanakuhudumia wako pale. Hata leo uko hapa, hata kama bado ndio unaendelea na ile routine ya kuendelea kulikabiliana na hilo tatizo, lakini uko mahali fulani. Yaani uko mahali fulani ambapo tunasema yes, tunajivunia Modest kwamba yeye sawa, tunasema ni muhanga wa hili tatizo, lakini ni muhanga ambaye wanaita Pro Max. Muhanga ambaye yani hivyo, yani umeweza kulikabili hili tatizo na bado una ile nguvu na hari ya kulikabili hili tatizo. Mwishoni kabisa tukiwa tunaelekea ukingoni, naamini wiki ijayo tutakuwa tena pamoja hapa kuendelea kuzungumza kuhusiana na tatizo hili la afya ya akili, lakini nafikiri wiki ijayo pia tuangalie namna ambavyo matatizo haya ya afya ya akili yanavyohusianishwa na vitendo mbalimbali vya kikatili ambavyo vinaendelea katika jamii yetu. Mwishoni tukiwa tunahitimisha, tuangalie katika upande wa taasisi yenu, hasa ni kitu gani ambacho mnakifanya katika taasisi yenu?
Nashukuru sana. Taasisi ya Mdao au Mental Disorders Awareness Organization, kama jina la taasisi lilivyo, tuna malengo 6, lakini lengo mama ni kuelimisha jamii kuhusu magonjwa ya akili.
Yes.
Kwa hiyo katika kulifanya hilo tunatumia majukwaa mbalimbali, kwa maana ya kwamba sina uhakika kama majukwaa nacho ni Kiswahili, lakini niseme jukwaa tunalotumia ni Mitandao ya kijamii, kwa maana ya kwamba kupitia mitandao ni Instagram, ni Facebook, ni WhatsApp groups, tunaelimisha kwa maana ya kwamba group lina watu takriban 2000 ambapo kila siku inatolewa elimu kuhusu magonjwa ya akili.
Yes.
Kwa hiyo yeyote yule ambaye akiomba kuunganishwa kwenye group anaunganishwa na mafundisho ni bure.
Yes.
Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu nyingine ni kupitia mikutano ambapo tunafanya mikutano na tunaelimisha jamii kuhusu magonjwa ya akili na jinsi ya kuwasaidia. Lakini kingine ni kupitia vyombo vya habari kama hivi redioni na kwenye TV ambapo tunaelimisha.
Yes.
Lakini binafsi kama mhanga wa hili ambaye nalielewa vizuri sana hili tatizo, pengine kuliko hata madaktari wangu ambao wananihudumia, kwa sababu wao wana elimu lakini hawaipitii ile hali yenyewe, hawana ile experience ya kulipitia tatizo.
Hii tatizo.
Ninatamani kuona mambo mema yakiwatokea wale wenye changamoto za magonjwa ya akili, na mojawapo ya hilo ni kuwatengenezea jukwaa zuri kwa ajili ya kuweza kupata hata ajira na kukubalika katika jamii zetu, kwa sababu kumekuwa na changamoto kubwa sana ya wagonjwa wa akili kunyanyapaliwa hata kazini, wagonjwa wa akili kupata shida katika kupata kazi. Wakienda kwenye usahili, mwajiri akigundua kwamba huyu ni mgonjwa wa akili, anakuwa na wasiwasi sana katika hilo. Kwa hiyo taasisi japo bado ni changa, haina hata mwaka mmoja, inazidi kushirikiana na wadau mbalimbali, ambapo wengine ni taasisi nyingine, lakini madaktari mbalimbali.
Ndio.
Kama nilivyosema, leo hii niko peke yangu, lakini kuna nyakati nikienda katika vituo vingine vya televisheni na redio, huwa ninakuwa na madaktari kutoka kitengo cha magonjwa ya akili Muhimbili, na ambapo tunaelimisha.
Yes.
Kwa hiyo ni jukumu la pamoja.
Modest, pengine kuna yule ambaye anakutazama muda huu anatamani utajie namba yako ya simu ili ajue namna gani atakupata. Pengine ni mzazi ana mtoto ambaye labda ana changamoto ambayo wewe uko nayo, ama hata katika zile changamoto ambazo umezitaja za magonjwa ya akili, atatamani ya kureach namna gani, basi utatutajia mawasiliano yako. Lakini zaidi sana tuambie katika mitandao hiyo ya kijamii, kwa sababu dunia sasa hivi ipo huko. Mitandao ya kijamii unapatikana vipi na vitu vingine kama hivyo?
Nashukuru kwa nafasi hii. Nitatoa namba ya simu na nitatoa maelekezo ya jinsi ya kuitumia ili kupata msaada vizuri zaidi.
Naam.
Namba ya simu ni 0747 083 084. Nitarudia 0747 083 084. Namba hii ipo WhatsApp.
Yes.
Kwa hiyo ninaomba yeyote ambaye anatamani kuelewa zaidi kuhusu afya ya akili, kwa sababu kuzungumza swala la afya ya akili kwa saa moja ni kulipapasa tu, ni swala pana sana.
Yani ni kabisa kabisa.
Anitumie ujumbe kwamba naomba unitumie link ya kujiunga group, naomba unitumie link. Kwa hiyo nitamtumia link ambapo atajiunga na group ambapo elimu hii huwa ninaitoa kila siku.
Na nami nashukuru sana kwa kushare pamoja nasi, kwa sababu naamini huu ni msaada mkubwa, kwa sababu pia ndio lengo la Tumaini Media, lakini kadhalika ndio lengo la kipindi hiki cha MaishaClinic, to reach out kwa watu mbalimbali ambao wana changamoto hii ya matatizo haya ya afya ya akili. Shukrani sana Modest, naamini wiki ijayo tutakuwa tena hapa tukiendelea kuzungumzia masuala kadhaa kuhusiana na swala zima la afya ya akili. Yes, mtazamaji, ndivyo ambavyo tunahitimisha siku hii ya leo kipindi hiki cha MaishaClinic. Mimi ni Annet Nyoni, lakini kabla sijafunga kabisa kila kitu ni kukumbushe tu kupitia mitandao yetu ya kijamii. Utaandika tu Tumaini_TV utaweza kupata vipindi mbalimbali, lakini na kipindi pia cha MaishaClinic ipo hapo ndani. Lakini zaidi sana katika Instagram page yangu utaandika Anie Nyoni, utanipata hivyo. Facebook Annet Nyoni napatikana hivyo. Lakini pia kuna page maalum kabisa ya kipindi hiki utaandika maisha_clinic, pia utaweza kuona baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea. Pia kama una maoni, una ushauri, una mchango, kuna nambari ya simu hapo ambayo unaiona, lakini kadhalika pia nambari ya Elton na yenyewe pia utaiona hapo chini, unaweza ku reach out kwake kwa msaada zaidi ili uweze kuelewa zaidi kuhusiana na swala zima la afya ya akili. Shukran sana kwa GM Elegance Hotel, na washukuru kwa kuendelea kutuhost mahali hapa. GM anapatikana Sinza Mori hapa jijini Dar es Salaam, kabla na kituo cha mafuta cha Big Bon. GM ana kumbi za harusi, kumbi za mikutano, lakini pia kuna lounge ambayo inapatikana hapa. Zaidi sana huduma ya catering inapatikana GM Elegance Hotel. Karibu sana GM Elegance Hotel popote pale ulipo kwa huduma nzuri tena very classic. Mpaka wakati mwingine, na nikutakia utazamaji mwema vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Television Tumaini. Ipe nafsi yako tumaini. Bye bye.